Nafikiri ni ule wakati wa yale maswali walau mawili matatu, ili asiuvuke ule muda ambao umetakiwa. Na hapa tunayo nafasi ya Sheikh Musa Ibn Shaaban, lakini pia na nafasi kwa Asufiyul Kabir Ustadhi Malik Ibn Isa baada ya Ustadhi Musa. Sasa tuishike maiki hiyo, hii inaenda kwa mzee wetu kwa ajili ya kujibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu shekhe, sisi huku Sambani wakulima wa mazao mbalimbali, kwa mfano nyanya. Sasa kuna matajiri wanaonunua kutokea Tanga, Pemba na Dar es Salaam. Je, mimi tajiri akaniuliza leo soko la Moa mathalan linaendaje, na nikaulizia soko debe ni 18,000. Baada ya kumwambia tajiri akanitumia pesa ya debe anazozitaka, lakini kabla sijafanya ile kazi ya kununua nikapigiwa simu kwamba kuna chimbo. Chimbo maana ya sehemu ambayo ina bei ya chini, sio 18 tena ni 15. Je, wakati ule nitakapoenda kununua kule kwenye ile chimbo, kile kilichobaki 3,000 tatu zile, je, hukumu yake ni nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hukumu yake kinachobaki atakiwa arudishiwe mwenyewe, au umwambie bwana, nilikwambia kwamba nyanya ni shilingi 18,000, lakini kuna mahali nimepata kwa shilingi 15,000. Sasa bwana, unajua mimi nina njaa, hizi 3,000 tatu basi uniachie mimi nichukue, nikakununulie kwa 15,000 15, uniachie shilingi 3,000 tatu. Akiridhika unachukua hela zako. Lakini haifai kwamba umekwenda kununua kwa shilingi 15,000 wakati mwenyewe amekuletea pesa umnunulie kwa shilingi 18,000. Ingekuwa wewe ndio unayeuza, basi angalau kwamba sasa una nyanya zako za shilingi 18,000, bwana anauza nyanya huko 18,000, akakuletea hela kwa bei 18,000. Kabla hujatoa nyanya zako kasikia hapo nyuma kuna mtu auza 15,000. Ukaenda ukanunua zile ukampelekea hizo hizi ukaacha. Angalau itakuwa umebadilisha tu zile nyanya zako ambazo alikuwa anunue, alafu umekwenda umempa nyingine. Sasa sijui kama utakubali kuozewa, lakini kwa vyovyote vile shilingi 3,000 yatakiwa irudi kwa mwenyewe au akupe idhini. Na hii ni katika inaingia sana katika mambo ya udalali. Unaweza ukakuta mtu ndalali anauza nyumba, yani anadalalia nyumba na nini, anakuja mtu nyumba inauzwa shilingi milioni 5, lakini mteja amempata wa milioni 7. Milioni 7 zile zinatolewa, anachukua 2, 5 anampa mwenye nyumba. Haifai. Sharti mwenye nyumba anayeuza nyumba awe ametoa ruhusa ya kwamba anauza milioni 5, atakayepata mteja wa zaidi ya milioni 5 achukue kitakachozidi, na kikipatikana umfuate mwenye nyumba, bwana, nimepata mteja wa milioni 7, na Yesu umesema 5 bwana, sasa nimepata milioni 7 bwana, nyumba hii uiuze kwa milioni 7, milioni 2 nichukue mimi. Ukifanya hivyo sawa. Umeelewana eh? Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, leo nitakuwa na maswali mawili pamoja na kinyongeza, lakini nyongeza itachelewa kidogo. Swali la kwanza kwa hawa mabinti zetu au mama zetu ambao hawana mawalii wa kisheria, hawa kwa sababu mawalii wao labda ni hakimu au kumtafuta Muislamu yoyote. Swali laja, Je, yule hakimu au huyu Muislamu anayemtafuta anakaa katika udaraja wa walii au wa wakala? Swali la kwanza, ni kwa maana wanaweza wakawakilisha nao. Swali la pili ni hawa mama zetu ambalo jambo hili limeenea sana, hawa wakubwa mathalani wana miaka zaidi ya 30 40, amefiwa na mumewe akakaa eda miezi 4 na siku 10. Baada ya hapo yeye akamtafuta mwalimu akaozeshwa, kwa kuzingatia kwamba eti kuna kauli zinazosema idhini ya mkubwa yatoka kwa yule yule mwenyewe pasi na mawali. Nadhani ndio maswali, kijinyongeza kibaki kidogo.
Walii wa asiyekuwa na walii ni hakim au naibu wa hakim au kadhi yoyote mwenye mamlaka, akiwa ni kadhi, ni mtawala, kama ni mtawala wa Kiislamu anayeongoza Kiislamu, au hakim au naibu wa mmoja katika hao. Sasa mazingira yakiwa ni ya kukosekana watu hao, basi anatafutwa muhakam. Muhakam ni mtu ambaye yule mwenyewe muolewaji yule amemfanya kwamba huyu ndiye hakimu anamuozesha. Sasa kama ni kadhi ndiye anayeozesha au ni hakim wa kisheria au mtawala wa kisheria, huyu anaweza akaozesha yeye au akaeka niaba. Lakini kama ni muhakam hawezi kuozesha, yani hawezi kumpa hiyo kazi mtu mwingine, lazima aozeshe yeye mwenyewe. Kwa sababu muhakam ni kama kuna shubha kama ya uwakala ndani yake. Kwa hiyo hawezi akampa kazi hiyo mtu mwingine. Ina maana ile tahkim ni kama njia ya dharura. Kule mtu kufanywa muhakam ni dharura. Wadharuratu tuqaddaru biqadriha, dharura zakadiriwa kwa kiasi chake. Kwa hii dharura yakadiriwa kwa kiasi kile kile kwamba ni huyu basi, asitafute mtu mwingine. Ama kuhusiana na ndoa, haya maneno kweli yapo sana, kiasi imetangaa kana kwamba ndio kauli yenye nguvu, kwamba thayibu ajiozesha mwenyewe, kana kwamba ndio kauli yenye nguvu. Lakini kwa hakika hadithi ya Mtume yasema la nikaha bila illa biwaliyin wa shahidai adlin, hapana ndoa ila kwa walii na mashahidi wawili waadilifu. Na ile hadithi tunayoitegemea ambayo inaonyesha kwamba huyu biki nani thayibu aweza nani azingatiwa sana, inasema albikru tusta'dhanu wathayibu tusta'maru. Athayibu tusta'maru, anayetaka idhini kwa huyu mdogo na anayetaka amri kwa huyu mkuu ni nani? Ni walii. Kwa sasa haina maana kwamba huyu thayibu yeye awezajiozesha tu, hapana. Sharti iwe anaozesha nani? Wali. Lakini sasa yeye hawezi kulazimishwa, tofauti na huyu mdogo. Huyu mdogo anaweza kuwa mume hamtaki, kwa madhhabi yetu mume hamtaki, lakini baba yake au babu yake mzaa baba ameona kwamba mume yule ana maslahi makubwa kwa huyu binti, basi anaweza kumlazimisha akamuozesha bila idhini yake. Lakini hilo haliwezekani kwa thayib. Sasa hii ya kwamba thayib yeye azajitolea idhini mwenyewe ni ule wepesi uliopatikana, na ipo kauli hiyo. Hiyo ni kauli ipo, lakini sio kauli yenye nguvu. Kwa si vizuri kuiendea, si vizuri kuiendea ila kwa dharura. Unaelewana eh? Kama uwezekano upo wa kupata idhini ya walii, basi hata kwa idhini walii, Na wewe walii naye usitie uzito, maanake mawalii wengine mtu kashaolewa kaachwa, kaolewa kafiwa, lakini sasa amepata mtu kule wa kustiriana naye. Maana tuseme kustiriana, sio kustiri kumstiri. Maana sisi tunapenda kusema mwanamke kapata mtu wa kumstiri. Sio mwanamke tu anastiriwa jamani, hata mwanamume pia. Sasa we mwanamume kama hukupata mke utastirika vipi? Kwa hiyo wote mke na mume sote twastiriana. Unaona Sheikh Mtu anapiga haya hapa. Anasema Mwenyezi Mungu kasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hawa wanawake ni vazi lenu nyinyi wanaume, na nyinyi wanaume ni vazi lao wanawake. Kwa hiyo sote twastiriana. Kwa hiyo sasa kama mwanamke amepata mtu wa kustiriana naye, wewe tena mzazi usitie vikwazo kwamba mimi bwana sharti alete hela kwanza. Huyo simtaki, kabila gani hilo? Labda kama umeona ni mlevi, na sasa ataingia kwenye matatizo. Umemuona hana maisha mazuri na wake, labda anapiga sana wake, anatelekeza wake, kwa hapo sawa, unaweza ukakataa kwamba mwanangu sitaki olewe na yule kwa sababu ana 1 2 3. Lakini kama hakuna sababu za msingi kama hizo, wewe baba usikatae, au wewe kaka, muozeshe aende kwa mume wake mwingine. Usiweke vikwazo vingi mpaka sasa mkasababisha sasa watu wakitaka kuoana waende kwenye hizo kauli ambazo hazina nguvu za kwamba kwa sababu ni sahihi amtafute Mwalimu Hussein tu bwana niozeshe kwa huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe muongozo, atuongoze inshallah.
Labda nizidishe tu.
Naam, zidisha.
Je, wale ambao sasa wamejioza wenyewe, ni ipi hukumu ya ndoa yao ili tuwanusuriwe kwa baada za kufa?
Sasa hebu tufanye tu kwamba kwa kuwa kauli ipo, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Hayo yalopita tuyawache kwa kuwa kauli ipo. Lakini sasa kwa tunavyoishi sasa, mtu baada ya kuyajua haya kwamba hiyo kauli haina nguvu na haifai kuiendea ila kwa dharura, basi afuate taratibu. Zungumza na binti, binti azungumza kama ni baba yake, kama ni kaka yake, ni ami yake. Na ami nawe usilete uzito. Ukileta uzito itakuwa dharura sasa hiyo. Kama hakuna kizuizi, mume anafaa, lakini humtaki tu ataka hela, au humtaki tu kwa sababu tu humpendi, basi tabidi watu wazunguke sasa, wafuate hiyo kauli, waende huko nyuma wakafanye jambo.
Ilikuwa tu ni utata kwenye zile siku tatu zile za kuhuzunika juu ya kufiwa. Zile siku zinaanza kuhesabika tangu tukio la kufa au kuzikwa, kwa sababu kama ni tangu kufa kuna misiba inasafirishwa wakati mwingine baada hata ya siku ya 4, kwa maana msiba utamalizika hata kabla ya kuzikwa. Ile tunahesabuje pale sasa?
Taarifa ukizipata tunahesabu kuanzia hapo, kwa sababu kinachozingatiwa ni ile nafsi yako kwamba umepata jambo la kukushtua, na Mwenyezi Mungu ametuweka kwamba nafsi zetu zina uwezo wa kustahimili siku tatu. Kwa kama umepata taarifa siku ile ile alokufa, ni siku tatu baada ya kufa. Kama umepata taarifa ana wiki ndio umeipata, ni siku tatu baada ya kupata taarifa. Basi hata kama atachelewa kuzikwa mwezi mzima, lakini taarifa umeipata leo, siku zako ni hizi, itakuwa tayari saikolojia yako ishakubali kwamba umepoteza mtu, bado tu aletwe mzike.
Wa Fatiha na dua inshallah.
Sawa.
Sheikh Ahmad.
Fanyia dua mzee. Bismillahirrahmanirrahim.
Unatuombea wewe bwana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Tangazo: baada ya sadaka ya chakula tutaambatana na mudiri tuelekee hapo bondeni, kuna uwekaji wa jiwe la msingi kwenye masjidi yetu inayoandaliwa hapo inshallah. Kwa hiyo tusiondoke baada ya chakula, tuongozane na mudiri. Lakini pia kwa taarifa ya wenyeji, ndani nafasi ni ndogo, atatakiwa ule nini msafara wa shekhe pamoja na kina Shekhe Ahmad na Shekhe Maliki hapo ndani ni padogo kweli kweli, ili kuepusha msongamano. Wa billahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.